Wilson, kwa kile ambacho tunakisema kwa uongozi wa klabu ya Simba, inawezekana labda walikuwa na huo uharaka anaosema Ticha Tiga na hapa, lakini mwalimu ndo amesikika anasema nataka mshambuliaji. Tena aliyasema haya zikiwa zimebaki kama siku 5 hivi, anataka mshambuliaji. Wao kama uongozi wafanyaje? Na mwalimu ndo ametaka. Si wanatimiza matakwa ya mwalimu, na mwalimu ni mpya. Usipotimiza si atakuja kukuhoji baadaye.
Ya, na mimi ndo maana ile kesi ya Maziko nilikimbia.
Mm.
Ya
Imerudi kwa njia nyingine.
kusema viongozi wa Simba wanakurupuka.
Mm.
Kwa sababu kama kocha Fadlu yeye ndo alikuwa pre-season na hawa wachezaji.
Ndio.
Amemwona Steve Mukwala, amemwona Fred Michael Koublan, si ndio? Akaona anahitaji kuongeza thamani au kuongeza mshambuliaji mwingine. So umeelewa? So viongozi wanafanya kile ambacho kocha anataka ili mwisho wa siku hata wakitaka kukufukuza wanazo ground as to why wanakufukuza. Si ndio?
Mm.
Tunakumbuka kocha aliyeondoka
Benchika,
General Benchika. Inasemwa kwamba yeye ndo sababu, yani yeye ndo aliomba strikers wawili ambao waliokuta kwenye timu kwa maana ya Moses Phiri pamoja na Baleke, si ndio?
Jean Baleke.
Waachwe kwenye dirisha dogo, si ndio? Akapendekeza washambuliaji wawili kusajiliwa, si ndio?
Ndivyo.
Fred Michael Koublan pamoja na Pa Omar Jobe.
Job Drogba.
Mwisho siku baada ya msimu, baada Simba kufanya assessment, si ndio? Wakaona moja kati ya maeneo ambayo yaliwaangusha ni eneo la kufunga, si ndio?
Na ushambuliaji.
Na kwa sababu walimpa kile ambacho kocha alikuwa anakitaka, wakamuuliza mzee, vipi? Alafu watu wanakufukuza. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba kwa sababu kocha yeye mwenyewe ndo anataka. Siku hizi Maziku, tunafanya usajili kwa ajili ya vitu viwili tu. Tunafanya usajili kwa ajili ya mchezaji wa kumuendeleza kwenye academy, halafu tunafanya usajili kwa ajili ya mwalimu, kwa ajili ya muundo wa mwalimu, si ndio? Yaani mwalimu yeye mwenyewe anavyotaka na ideas zake, anaona mchezaji wa aina hii ananifaa, mchezaji wa aina hii ananifaa, si unaelewa? Kwa hiyo kama yeye mwenyewe ndo amependekeza, mimi sina shida na viongozi wa Simba kumpa kile ambacho anakitaka, ili mwisho wa siku kama wanamfukuza, ziko ground za yeye kufukuzwa. Na kwa kusema hivyo,
Ndio.
inawezekana tukala mchele wa Jingle Bell,
Christmas hiyo.
Mapema sana bwana.
Bila nani?
Fadlu akawa South Africa.
Mapema sana. Simba si wanatengeneza timu, watamvumilia mwalimu.
Mimi nimesema
Mm.
kwa hiki kwa sababu unajua wenzangu wametangulia kusema vizuri kwamba kocha amekuta hawa strikers na hawa strikers hawana namba mbaya.
Lakini shida ya Simba, nimekuelewa.
Steve Mukwala namba zake sio mbaya.
Mm.
Fred Michael Koublan namba zake sio mbaya.
Ndio.
As a coach, hata kama hukusajili wewe, lakini si unafanya kazi kwanza na hawa watu.
Mkwala ni
Kama ikishindikana ndo unaenda sokoni kuleta wengine. Sasa kama tu asubuhi asubuhi hii unapendekeza tuongeze mshambuliaji mwingine, sasa tunakupa. Lakini ninachokiona mchele wa Christmas, inawezekana Fadlu akala akiwa South Africa.
Kama Simba wako serious, wanataka wacheze fainali ya kombe la shirikisho, wanataka wachukue mataji yote watakayoshiriki. Kwa huyu mchezaji ambaye wanamtaja ama anahusishwa ni chaguo sahihi kwao. Kwa nini wasichukue washambuliaji ambao tayari wameshaweka icon kwenye bara letu la Afrika?
Kwa uzoefu Ateba sio mzoefu sana na michuano ya Afrika. Kombe la shirikisho amecheza na USM Alger kwenye michezo minne msimu huu, ametoa assist 3, hakufanikiwa kufunga bao, na timu yao iliweza kutolewa dhidi ya mabingwa Berkane kwenye zile issue za siasa kwenye hatua nusu finali. Kwa hiyo ndio mchezaji ambaye anaanza kujitambulisha, lakini experience anaweza akakosa, lakini watu wanaangalia potential talent alionayo. Je, umalizaji wake, the way anavyocheza, anaweza kuwajibu. Mimi nasema Simba wanaweza kuhangaika saizi kutafuta mshambuliaji. Sijajua kama ataweza kufunga hata akimpata mzuri. Simba haitengenezi nafasi za kutosha za striker kufunga magoli.
Narudia tena, Simba watengeneze nafasi za kutosha za mastriker hawa kufunga kwenye hii michezo michache tuliiona. Sasa inawezekana ni mapema kufunga kauli kwa sababu walikutana na defense bora ya Yanga, ilikuwa rahisi kutengeneza nafasi nyingi, lakini walicheza na Coast pia walistruggle, ilipatikana moja na ndio hiyo hiyo goli. Kwa hiyo naungana na Wilson kwamba ni mapema kuongea kila kitu kuhusiana na coach, lakini so far pia wana shida ya kutengeneza nafasi, sio tu striker wa kufunga.
Sawa, tunarejea mwana michezo. Msemaji.
Msemaji wa nini?
Sasa msemaji wangu vipi hapo?
Wewe umesema viongozi wa Simba wanakurupuka.
Tangu lini?
Mimi nilichokiona Majid, kama wana wachezaji ambaye Fred Michael kafanya vizuri angalau msimu ulioisha, kafanya vizuri Zambia, wana Mukwala misimu mitatu huko alikotoka amekuwa top scorer, anakuja hapa anashindwa kwenye mechi mbili.
Ndio. Ndio.
Ni kukurupuka huko hadi kuhitaji mshambuliaji mwingine. Teacher, unasemaje?
Upo sahihi sana, na wakati unaomba huruma ya Oruma, ni kwamba tu hana taaluma ya advocate. Alitakiwa kusimama kama advocate hapa, kwa maana mwanasheria wako kakukataa, lakini
Kanikataa.
Mtu mwenyewe ni huyo mshtakiwa mwenyewe sasa.
wa ovyo.
Unajua sio kila kesi ya kuchukua.
Kuna mwingine unaogopa atakuangushia jina lako, defamation. Yeah, mimi niseme naungana na Maziko kwenye hoja ambayo ameitoa. Labda upokevu wa mtu kama Dari Furniture, rafiki yetu huyu, inaweza ikawa ni tofauti, lakini anapozungumza kwenye kukurupuka, kwenye kumuhitaji mshambuliaji mwingine, wakati mshambuliaji mpya uliomuongeza kutoka kwa Koublan mwenye magoli nafikiri 6 5 mpaka 6 aliyecheza nusu msimu, ukamuongezea mshambuliaji mwingine, umemtathmini mshambuliaji kwa kupitia mechi mbili ndani ya mwezi mmoja, ukaona hana anachoweza kukupa hapo mbele.
Ndio.
Huyu ni kufanya haraka. Mimi ningepunguza ukali wa neno, siko kurupuka, ningesema wanafanya haraka kumhitaji mshambuliaji mwingine, lakini naungana na Maziku, hawa wawili wanahitaji time. Yule amejiintroduce vizuri sana, Koublan katika msimu ambao ameingia, amefunga goli katika moja ya mechi kubwa kwa nchini Tanzania. Unaposcore against Yanga, against Simba, ukiwa kwenye hizi timu tofauti, inaonyesha wewe una uwezo wa aina gani katika uchezaji. Umenielewa? Koublan aliingia kwenye mechi moja Simba akiwa mbele, akascore, alipata dakika chache akafanya tukio kubwa, lakini kufunga juu ya goli 5 kwenye dirisha dogo kwa muda aliocheza dirisha dogo ambao maybe linaweza likawa na chini ya mechi 15, mchukue mshambuliaji mwingine. Unajua ukimtoa Shentembo kwa mfano kwa wazawa mwenye goli 12, Waziri Junior.
Waziri Junior.
Kuna mshambuliaji mwingine kacheza almost dakika 90 30 kwenye timu yake. Kacheza dakika 30, dakika 90 mara 30, ina maana dakika 2700 amefunga magoli mangapi? Yanaweza kawa chini ya huyu aliyoingia dirisha dogo ambao amecheza halfway, yani nusu ya mechi za msimu. Kwa hiyo alitakiwa kupata subira kidogo jinsi wa kuweza kufanya nao kazi, na mimi niwaonavyo wale kama wangetengenezwa vizuri wangeweza kuisaidia Simba wote wawili.
Ndio.